Alexander TV for professional update. Ya sasa kuna kitu kimoja. Baada ya wewe kushuti ngoma kama ile kabla haijatoka official video, umeshamcontact Sebastian?
Yeah. Mimi sikukuwa na mawazo ya kumpigia kwa sababu nilichoambiwa yuko Kigoma amesafiri.
Oh yeah.
Inaona kwamba aliwaambia bwana msubiri mimi sasa nikirudi ndio tupange muda vizuri. Na kipindi hapo washalipa, washaandaa, washasonesha sijui nguo za madensa zimewagharimu hela nyingi sana.
Yeah.
Unajua ile video mpaka ikofika pale blaza imepotea milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3 tena nakumbuka walikuwa wanafanya gharama zote wakinishirikisha mimi. Mpaka wananiambia mwanangu vipi? Nikamwambia ishia kwanza hapo hapo.
Kwa sababu kulikuwa tetesi kwamba Sebastian kipindi cha mwanzo kabisa kuwa atakushirikisha, haijalishi kuwa umehusishwa na Martin Niga au na management ya True Music, lakini Sebastian alitaka kukushirikisha kama vile partner, kama vile rafiki ili msaidiane.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ya sasa issue ikaje ikatokea ukaigonga mwenyewe sasa. Ndo hapo kuna mchongo.
Ya hapo sasa ndio nilikosema kwamba mimi nilivyoambiwa kwamba Seba yeye amesafiri, ameenda Kigoma. Sasa nikasema jamaa wangu ameendaje Kigoma? Na kipindi nyimbo iko mezani inakuwaje? Nikashindwa kupata picha, nikasema haya poa. Imefika siku ya kwanza sikumpigia simu. Siku ya pili sikumpigia simu. Nikapiga teke zile nikamaliza. Siku ya tatu nikaona sasa mimi naanzaje kufanya kitu bila kumpigia Seba? Hapo nadaiwa kama location sio kama mbili tu au moja tuseme. Nikasema nikifanya hii kazi bila kumpigia Seba italeta picha mbaya.
Ya, italeta picha mbaya.
Sijamaliza kuongea hivyo, akanipigia simu peke yake Seba. Vipi mwanangu fresh, inakuwaje mwanangu uko wapi? Na sio Kigoma. Akashangaa akasema mimi siko Kigoma. Nikasema inakuwaje sasa mwanangu, mbona hii kazi nimepewa tena mimi, inakuwaje upande wako? Akasema hapana, kuna moja mtoto ambaye alikuwa haendi vizuri. Nikasema basi nakuomba uje location tushirikiane. Nikasema sawa nitakuja, lakini bado kuna sehemu naenda, niko busy kidogo. Nikasema mwanangu jiongeze faster faster, njoo nini tushirikiane kwenye hii video.
Seba huyo. Wewe ukamwambia Seba.
Yes. Nikamwambia Seba ya.
Yeah.
Hapo nishapiga location zote za kutosha, zote nazifahamu ikali. Baada ya hapo Seba nikamwambia njoo basi tushirikiane. Seba akasema basi mimi nitakuja. Akaja kwa location fulani hivi, sitohitaji lakini. Ile lakini kwa kwenye upande wa ule dogo ndo nani ule dogo ule. Bimo Ibolota.
Young Fisi. Young Fisi.
Ya. Seba akaja pale tukapiga, nikamwelekeza, hapa mimi hii kitu kwa hapa lakini nataka hiki na hiki na hiki. Dogo amevaa kichina, nataka tufanye hivi na hivi na hivi. Ule nani Seba akatoa wazo hapa tuipige hii hapa lakini isiwe kama na mwanga, ni iwe kidogo imefifia, isionekane kama ni picha ambayo kama sio fulani hivi, kama vipi tucheze na nguo.
Imefifia hivi. Sababu amevalia kichina alafu cheupe hivi.
Ya.
Yeah.
Sasa nikasema hapa nataka tucheze kama vile sionekane sana.
Yes bane, kama kawa, asante sana kwa sababu bado uko pamoja nasi katika Alexander TV Online. Kama kawa, mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, niko na Lamsi D behind the camera, na kwa time kama hii hapa tunapiga story na Tolo Pro ambaye ni director mkali sana, na tunapigia story ngoma ya DK ya True Music ambayo inafanya poa sasa hivi kitaani. Ni siku mbili sasa hivi, ina K kama 19 hivi kama sijakosea. So tunapiga story tufahamu ilikuwaje, of course changamoto zilikuwa zipi pale location na issue ambayo alikuwa nayo na Sebastian director ambaye alikuwa anafanya kazi na True Music kwa muda mrefu. Sasa Tolo, kuna kitu kingine ambacho ni fresh kama mashabiki watakielewa.
Ndio.
Kuna ile take ambayo Follow amecheza kama vile yuko kwenye msalaba hivi.
Ndio.
Ile idea imetokana na nini?
Ile unajua mimi kabla ni mimi baada tu ya kushirikishwa na kuambiwa njoo ufanye hii kazi ya nani ya zile zote idea unazoziona mle ndani zilikuja kwa sababu unajua mimi unaweza kanipa nyimbo sasa hivi nikaisikia sasa hivi na nikaifanyia kazi sasa hivi na nikakupatia majibu jioni. Kuna huyu Obio huwa anajiita sijui ndo Obio sijui nani. Kuna nyimbo yake mimi nilimtengenezea idea itakiwa nifanye mimi, aliimba na Nyagomani of course. Nikatengeneza zile idea. Akaniambia basi nitumie idea nisikilize, alafu nimtumie bosi tufanye kazi.
Okay.
Mimi mwanangu kasi sasa nakutumiaje idea mwanangu? Na sina uhakika kama kazi tunaifanya, lakini unajua idea ndio pesa.
Idea ndo pesa.
Akasema ya ni kweli. Nikasema basi poa, isiwe tabu kwa sababu huko sisi tutafanya. Kwa sababu mimi nilikuwa na wasiwasi na Nyagomani pale.
Nikasema hapana. Haya hapana, nikasema ngoja nikuagizie nusu. Lakini nyingine sitakwambia, nitakwambia tu kidogo. Nikamnongoneza bana, mimi nilipanga hivi, natakiwa mtoni kwenye shamba la sio anachuma sombe, watakiwa hivi wavae hivi, video natakiwa ifanyike hivi hivi, mwisho itaishia hapo.
Kama mtupia idea.
Nikamtumia idea mwanangu. Ilifika sasa kesho mwanangu bosi wangu amesema kwamba ashamlipa sio nani. Kwa hiyo hivyo tutashuti huko. Sasa mimi nikajisikia vibaya bro, nikasema idea yangu nishatengeneza. Nimekalia chini nimefikiria sana mpaka unakuja unachukua tu kirahisi kidogo mimi nanumiza.
Yeah, idea ndo pesa.
Yeah, nikasema basi poa, tupilie mbali, mimi sitakupeleka popote, fanya kazi mwanangu, lakini najua kesho tutafanya kazi nyingine na usifikiri labda hapo ndo mwisho. Mimi madeni mengi sana. Fanya kazi mwanangu, lakini siku bosi akisema kwamba leo fanya na Tolo, utafanya tu, nafikiri utakubali mwenyewe.
Sasa kwa upande wako kwanza, unavyofikiria baada ya ngoma kama hii hapa ya DK, mahusiano yako na Sebastian yatazidi kukaa kama jinsi alivyokuwa?
Yeah. Yeah, nafikiri atazidi kukaa. Unajua hii nyimbo blaza, hii nyimbo ukiangalia vizuri ilikuwa ni nyimbo ya kusema kwamba Tolo, hata hivyo nafikiri hichi kinafahamika. Tolo bwana ndo kaka, ndo baba yetu kwenye hii sanaa upande wa madirector.
Wa madirector ya.
Sasa nilivyoambiwa mimi na Seba kwamba nimweke pale au kumpigia Seba simu na kumruhusu aje location na kumwekea logo yake pale, ni heshima kubwa sana blaza. Sasa hivi nafikiri ukiingia Insta kule kuna mashindano nasema director huyu na huyu.
Yeah.
Huyu kidogo ana ukubwa sasa hivi amekuwa sana zaidi ya huyu hapa. Mpaka anaambiwa sisi Seba na huyu nani kakopi location na wenzake. Sasa sijui yaani unapambana wewe anakuja na ndio hiyo maana ile kazi tulifanya mimi na Seba siwezi kukataa, ni kwamba na ndio maana iko pale kwenye ile nani.
Okay.
Japo asilimia nyingi nimeshika mimi. Okay? Ni kwamba mahusiano yetu mimi na Seba itabaki pale pale. Itabaki pale pale, heshima itabaki ni ile ile na tutafanya kazi ndio.
Okay. Ya, sasa pia kwa uongozi wa True Music, labda baada ya wao kuona kama ngoma ya DK umewafanyia vizuri, hakuwezi kukawa uwezekano wakawa wamehamia kwako mazima.
Ndio. Sijajua, lakini mpaka sasa hivi mkataba sio kama nitafuta.
Hiyo fursa unaitafuta, ikija basi unaenda nayo
Wenyewe ndio wanatafuta, ina maana mpaka sasa hivi mkataba tayari.
kwako wewe.
Tayari mapema sana.
Oh yeah.
Mkataba tayari kwa sababu unajua walinishukuru sana, wamedai kwamba kwa sababu sio nafikiri kwa hapa Tanzania, hajaenda Ulaya bado.
Yes, Simon Dennis.
Ya, iko hapa hapa.
Yeah.
Ananiambia mdogo wangu labda ningekuwa niko Ulaya ningekuuzia hata sijui baiskeli na wewe sijui ningekuuzia gari, sijui ningekuuzia.
Kataba tayari mwanangu.
Yaani nimefanya kitu ambacho sikutegemea.
Oh yeah.
Yani masaa dakika sio masaa, dakika 16 na 1K bro. Na yote ni kwa sababu ya ubora wa kazi yako utufanyia. Nikasema ya ni kweli. Yaani mpaka sasa hivi mkataba tayari, nafikiri sio kwamba ila mimi niliwaambia kitu. Sio kama mkataba wangu ndo ushinde mkashindwa kufanya kazi na Seba. Zeni mimi natoka mara kwa mara, zaka nimeenda nini nataka Sebasti. Kama hivi tunavyokuwa na Sebasti kitu kimoja ndio hiyo. Sio kama watu wengine. Kumbuka kuna video moja nilifanya na nilishirikishwa na tulifanya kazi na Spy.
Yeah.
Hiyo video ilikuwa jamaa fulani anaishi hapa hapa Shabade, sijui Shabade.
Shabadei.
Kuna jina lake sio anaitwa nani, akawa upande wa pili pale. Ile take mimi nilifanya idea location yangu nikapanga nani verse ya kwanza ile nafikiri kwa nyimbo nzima nataka nishoot mimi.
Shebi Love.
Yeah.
Shebi Love, okay, naipata hiyo ngoma.
Yeah. Yeah, nikapiga mimi ile kama verse ya kwanza pale kuta jamaa kwenye maji hivi ananisasa sana, alikuwa ni mimi yule.
Yeah. Shebi Love, yeah. Yeah, Nanesa.
Nika shoot ile video, ikabidi nikampigia simu nikamwambia mwanangu mimi nimeshoot video lakini nimepungukiwa mabeti. Sasa nimepungukiwa ni mabeti, lakini akaenda tena nikanunua mabeti mengine nikija kushoot nishoot tu moja kwa moja niwe serious. Akasema sasa lakini tutashoot sikia hapo. Nikamwambia hapana, subiri mpaka nirudi.
Maana kwenye hiyo issue nilisikia kwamba kulikuwa utakuta no, leta hivyo vipande peleka kwa huyu, huyu edit vitu kama yeah, nimesikia huo mkasa.
Ya ilikuwa hivyo, ya ilikuwa hivyo. Ya ilikuwa hivyo. Nadhani nikachukua nani, nikachukua nani, mimi nikaenda town kwenda ile mabeti. But nilivyoenda kule town nikaenda nani na wasanii. Nikaenda nikashoot, walikuwa hawa kina nani, sio nitoje, G Gospel Music ya majamaa zangu wa gospel.
LOJ Gospel Music.
LJ sawa.
Yeah.
Tukapiga ile nyimbo inaitwa Celebrate. Ya nafikiri mliona ile kazi.
Celebrate, yeah. Niliona ile.
Ya nilivyopiga ile Celebrate, ilikuwa ile mapiano, gospel mapiano ya.
Ilikuwa ni ila mapiano. Ama mapiano, yeah, mapiano naipata.
Nilivyopiga ile pale Celebrate, mimi ikabidi nirudi. Nikarudi Jumamosi siku ambayo tutashoot. Ikabidi mimi nichukue magari ya asubuhi ili nifike nyumbani saa 3 na wakuta kwa location alafu mimi niingie kule. Baba nilifika njiani mwanangu.
Bonge la issue.
Nikakutana na majamaa sio wanaita sio wamiaji sina nini. Ndi kitambulisho nikatoa, kila kitu nikatoa.
Okay.
Unaenda wapi? Bana mimi naenda Mvugwe, naenda kufanya kazi. Unatokea wapi? Kigoma. Kitambulisho nikawapa. Wewe unafanya kazi gani? Bana mimi director, vifaa viko hivi hapa. Shuka. Nikashuka pale, tukawekwa pale kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 mpaka saa 12 ya jioni.
Oh yeah.
Ndio tukachia tukaenda hapo ofisini kwao kule, tukalala jela, sijui Central inaitwa ile. Asubuhi tukakatoa zamana, tukalipa hela, tukapelekwa nyumbani. Kufika hivi nikapigia simu yangu, vipi? Sema yangu lizingoli ni boli zalasu na nini, nikamwambia hapana, nikamwelezea mkasa, akasema basi poa, lakini video nimeshoot.
Yeah.
Sasa mwanangu nafanyaje hii kazi na mimi ndo nimeandaa kila kitu mwanangu.
Spy.
Nani msanii nikamwambia hivyo.
Na yani Shebi.
Akasema mwanangu nishamaliza, sisi tunafanyaje? Akasema kwa hiyo unafikiri vile ambavyo mimi ningefanya ndio itakavyokuwa. Akasema jamaa si unajua tena amejikaza iko vizuri. Sema basi poa. Kwa hiyo utaniambia nini? Nilipe basi pesa yangu. Akasema basi poa nitakulipa. Akanilipa hiyo pesa. Akaniambia bana ila mimi nataka nini mshirikiane kwa hii kazi.
Kwa upande wa editing.
Upande wa editing mshirikiane lazima edit pamoja maana najua wewe kidogo uko vizuri sana kwenye upande wa editing. Cha kufanya edit hiyo kazi alafu unifungie data nipeleke kwa mshikaji amalize. Nikasema basi poa good. Nikafunga data nika edit nikamaliza.
Ukampa tena rafu.
Nikafunga na logo yangu nikamaliza. No, ni ile pale takiwa kabisa nitengeneze na preset na color nini, nimemaliza kila kitu nikamfungia nikampa aende kumaliza kule.
Ukampa.
Kwanza alivyokuwa nataka yeye jamaa alitaka mimi ndio nitengeneze ile kazi, ni edit mimi. Sema shoot yeye. Vipande vije kwangu mimi nitengeneze mimi ili niweze kufanya. Na mimi nikataka kitu fulani kama cha soko pale, nikatengeneza kaka mtu kidogo tu hivi, nikamkataa nikampatie. Alivyoenda nikamtuna cover kabisa nini na nini. Alivyoenda kule kuchukua vipande jamaa akamzingua.
Yeah.
Akasema mimi vipande vyangu vitatoka sio na nini. Kachukua vile vya kule vilete huku.
Ili yeye amalizie vile.
Sasa na yeye jamaa anataka vile vije kule mimi ndo nifanye. Sasa hapa ikawa changamoto. Sasa nikamwambia director gani mwanangu, kushirikiana kunakuwa kugumu. Basi mimi sio kesi, mimi nimekuwa, kwa hiyo sipendagi zile za hivi. Chukua vipande peleka kule kafanya kazi. Cha kufanya nikamwambia tu bwana hii kazi kwa kuwa kunawezekana kushiriki madirector wengi sana kwenye kazi moja. Chukua na ile logo yangu okay ndani, mwambie kule mwisho. Kama sio mwisho ni mwanzo yake nini? Logo yetu pamoja.
Okay.
Maana si kampuni ni nani tunafanya tunashirikiana sisi tunaishi hapa. Poa poa. Alivyoenda kule video ikatengenezwa, ikamaliza, vipande vyangu ndio viliua sana kwenye ile video. Then nilijisikia vibaya sana kuona kuweka ni logo yangu, akuweka ni jina langu bro, ile kitu iliniuma sana mwanangu.
Oh.
Iliniuma sana sana, nikashindwa tu kuongea maana mimi sio mwongeaji.
Yeah.
Nikasema basi poa, haina noma, acha afanye. Akafanya ile kazi ikaisha. Then nikaona kumfanyia Sebastian kitu kama nilichofanyia mimi sio ni faida.
No.
Kwa nini nifanye hivi na mimi nishindwe kumweka mtu alafu mwisho siku tulipize alafu tushindwe kuishi kwa amani, kesho nikiharibikiwa na kamera ni feli kisa kwa sababu mimi na wewe tuelewani.
Huwezi ukalipiza ubaya kwa ubaya.
Why? Nikasema basi poa. Sasa ndio tufanye kazi. Tukafanya nini, nikaweka nini? Kama hivi, kama ile idea twende hapo kwenye idea follow kuweka kwenye msalaba pale.
Yeah.
Ile pale idea yangu mimi mwenyewe, sijamkopi mtu, sijaangalia cha mtu, sijafikiria kwa mtu, sijafanya nini cha mtu. Nilikaa nikaona follow kwanza nilichotaka kukifanya mimi. Niliangalia follow na anafuatwa na watoto. Hakuna msanii ambaye ashafuatwa na watoto hapa kwetu kama follow. Na kama anadanganya huyo msanii ajinue kidole juu mimi hapo. Na nafikiri hayupo msanii ambaye ashafuatwa na watoto na wakina mama na wanani kama follow. Nikaona kitu anachokifanya follow anaelimisha watu.
Kama follow.
Sasa kuna interview moja ninaona mama mmoja anaishi Kade pale. Alikuwa anaimba nyimbo ya follow esengana ngana. Nikaona follow mbona kama follow namlinganisha na kitu fulani hivi ambacho cha jamii hivi, yani kama vile anawaelimisha watu sana hapa. Hivi nafikirije nikimweka msalabani ili aonekane kama vile amekuja kwa niaba kwa nini watu.
Kwa watu.
Nikaona imepita. Nikamfuata follow mwanangu njoo. Bwana mimi naona sasa nikokia kwenye msalaba sasa sijui dada. Kwa nini utaonaje labda mwanangu kama unaona ni idea kali fanya hivyo na hivyo na wewe. Ndio direct. Nikashukuru sana nikasema basi safi.
Amekutia ule moyo.
Kama nipatia mudi na moyo na nafasi ya kufanya kitu kama hichi, subiri nifanye.
Yeah.
Nikamfuata Matinika nikamwambia mwanangu nataka gharama ya hii hapa na hii hapa itatugharimu.
1 2 3.
Safi. Akasema hiyo ni kali. Nikamfuata DM naye bwana ni hivi ni hivi na fresh tufanye. Kuna yule mwingine sasa anataka, kuna mwingine mmoja hivi namsahau jina mle. Akasema hii tutaifanya. Tulivyopanga kufanya hiyo hapo, ye follow akaja na nani akaja akaniambia mshamaliza ku design nini? Nikamwambia tayari, nataka sasa pesa. Wakanipatia pesa nikaenda kununua hivyo vitu. Tukaika kama vile vitu, tukachukua vya kuchukua pale, tukaenda tukafunga pale. Kuna vitu ambavyo vinakosekana nini pale, nikaenda nikanunua nikaja. Sasa ona changamoto ilitokea. Tumenunua kila kitu lakini tumesahau kununua Chaki ya kuandika kule juu kwenye kale ka ubao kale tunaandika King of Music.
Yeah. King of Music.
Tumenunua kila kitu lakini chaki tu imetupa tumeshindwa kununua, tumesahau. Bahati nzuri mimi ni kidogo ni mtu naishi na watu vizuri.
Yeah.
Nikaenda kwenye atelier fulani wanashona nguo, nikamwambia bana mimi kinaweza kama msaidie, naomba tu chaki. Usiku saa 3.
Saa 3 ya.
Chaki mwanangu sasa usiku unaenda nayo wapi? Hapo naomba nataka kufanya, nikamwambia mimi na shuti lakini tunataka tu chaki ya kuandika kwa juu pale.
Ninashuti.
Akasema basi sawa. Fundi alikuwepo pale akafunga funga mambo yake nini, akatusetia kila kitu fresh. Chaki ile nikaenda alinipa chaki kadogo sana. Ukiangalia hata maandishi anapinda pinda hayajakaa kwenye muonekano.
Ya napinda pinda hajakaa kwenye muonekano.
Yaani mimi shida yangu sio kwamba yakaa kwenye muonekano, shida yangu tu iandikwe pale.
Na isomeke.
Mama kwa ananiambia sio andika BANAPONGA, sio andika, nikamwambia no, mimi ndo director napanga vya kwangu bana. Mimi hapa naandika King of Music basi. Akasema basi poa, haina noma, andika kile unachokiona kizuri. Nikiandika, yani nashukuru walinipa ile nafasi ya kufanya kile kitu ninachojisikia mimi. Nikafanya pale nikamaliza. Sasa nikamwambia mimi kitu ambacho niliwaonya kitu kimoja. Mangu, hii kazi tunaifanya ni kazi ya mapinduzi. Hii kazi tunaifanya imesubiri watu wengi sana. Tutaka kama vile nini surprise.
Nilitaraji kupindua Grand Music.
Sio tu gani. Sasa ni kitu gani blaza?
Yeah, nataka tuelewe.
Wale ni wasanii kama wasanii wengine. Mimi nimesema kama inapindua Tanzania nzima.
Oh yeah.
Of course sikutaka ipindue sijui hapa kwetu. Tanzania nzima.
Okay.
Ndio ilikuwa lengo langu mimi. Nifahamike ninachokifanya. Sio sijafanya kwa niaba ya hapa. Kumbuka mimi nilikuwa ndani nimefanya kazi na Rosary, B2K na Lord Music. Na ushahidi wote mimi na bendi za sini ninazo, kila kitu kistaka nakuja na kupatia, unaondoka unafanya mambo yako. Kwa hiyo sikutaka kwa niaba nini mimi nifahamu kwa sababu kule nimetengeneza kajina kidogo. Mpaka sasa hivi naomba nini nifanye kazi kule. Nikabidi mimi nitengeneze kitu ambacho kitafika hadi kule. Kumbuka mimi na watu ndawatumia link wataona. Poa. Tukaenda nikafunga nikamaliza. Sasa nilipokuwa napiga ile teki, akaja Matinika akaniambia no, hapa naona kama vile kwa chini tungekuwa watoto wakae kwa chini, hisi follow anapenda kufuatwa na watoto. Tuweke, nikasema idea nzuri mwanangu, lakini watoto sasa nikaweka hivi. Wavue nguo afu wapake kidogo ya maji na mafuta ili wakae chini, wakae kidogo na kala ambayo nikienda kupiga kala kidogo ni tofauti na follow japo zitafanana. Akasema basi follow ile iko tayari pale. Wakafanya pale tukapiga tukamaliza. Bahati mbaya niliwaambia wasije wakapiga picha. Kitu cha kwanza ambacho niliwaonya, msije mkapiga picha. Kumbuka kipindi tukafanya kitu kikubwa, msije mkapiga picha fresh fresh.
Idea ikaja ikavuja. Yeah.
Kuna follow alivyokaa pale juu, wameshindwa kujizuia. Picha ngwe. Akashika picha, nikamwambia, nikampigia bosi wake, nikampigia bosi bwana.
Hawawezi.
Bro, waambie majamaa wasije wakaposti picha yoyote ile basi. Kwa sababu hii video inatakiwa kama surprise kwa wana. Nimeona kama hii video inasubiriwa sana kwa hamu, akasema basi poa nitawaambia. Tuko pale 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 kesho asubuhi kuangalia kwenye page ya sijui ya follow, ashajibandika tayari, sio sana ashabandika tayari.
Yaani hawawezi.
Yaani ameshindwa kujizuia kwamba hii kazi video kaje ikavuja, majamaa kaona kina follow anataka kufanya hichi kitu, inaonekana kitakuwa kitu kikubwa tujafanyaga hapo. Na ni kweli, angalia, tumeanza mwanzo mpaka mwisho. Sanaa imeanza mpaka sasa hivi. Hakuna alikuwa anafikiria kufanya kitu kama kile cha follow.
Yeah.
Na hakuna mtu, hakuna video ambayo ishafanyika kama ile ya kina follow. Nilifanya mimi, haipo. Video ambazo ziko kwenye trend iko Bilombe, iko na mpigane. Lakini angalia kwenye ile video pale ni zote ni uchafu, hamna chochote. Kwa hiyo nikabidi nitengeneze kitu kama mimi nitaka kitu kama hicho kije kitokea mimi. Mapinduzi ambayo ni makubwa ambayo sasa hivi Follow amenipigia simu anasema kwamba mimi nimepigiwa, nimeambiwa sijui naimba kupitiliza, niache sasa kuimba. Sasa nikasema kwa nini? Sijui ndo amekubali nyimbo, sijui Tolo sijui nikulipe kitu gani mwanangu. Nikamwambia mimi ambacho mtanilipa tu. Sitaki maneno mengi, nataka tufanye kazi basi.
Kuheshimu mkataba.
Basi tu, sitaki mambo mengine. Tufanye kazi, maisha yaendelee, na kama kukua utakuwa. Sasa hivi nimeambiwa bana, nimepigiwa simu na watu kama 7 10, naambia bana, tumeanza kumfuatilia Follow, tunampenda, hajafanya video kama hapa, amebadilika sana. Hongera sana Tolo. Akasema asante. Kwa hiyo video ilivyovuja, wale majamaa wakaja wakachukua nini kile clip, wakaenda wakafanyia comedy, wakatengeneza sijui kama mwanzi sijui kama kakaa aje kale ka kama comedy unakuta ili tuonekane sisi tulikopi pale.
Akafanya comedy.
Wakapiga, wakakimbiza kimbiza, sio kwa na viazi sijui vya 4 sijui vya ngapi.
Yaani sijui jina hapa limenipita kidogo hapa.
Ya, mimi sikumbuki hilo nani.
Yeah.
400 300 pale lulu. Akaja akacheza sababa nani DK.
Okay.
Alivyokaa tu DK paka akajifungua tu pap. Nakwambia kuna watu walikuwa wanakataa kuoga. Kuna watu walikuwa wanakataa kula.
Watizame video.
Waone wanakaa tu hivi kwenye TV zao, kwenye masimu yao mpaka ifunguke. Ilivyokuja kufunguka ile pale, kwambia ndani ya ya dakika 16.
Ina maana waliwekaga kwanza premiere.
Ilikaa prime, sio prime inaitwa ile ya.
Mm. Mm.
Mpaka saa 3 za usiku watu wanasubiria tu yani mpaka ngoma ije kufunguka.
Mm.
Ilivyokuja kufunguka watu ndio sasa mioyo kutulia sasa.
Okay.
Na ndio maana ile ukiangalia ile video ndani ya muda mfupi ilikuwa na 1K.
Ya baada ya nilitizama kwa lisali moja ilikuwa na K2.2.
Good, no?
Yeah.
Kwa sababu kila mtu alitaka au wa kwanza kabisa kuiona ile video.
Mm.
Kama vile ilivyokuwa kila mtu alikuwa anaisubiria.
Mm.
Ilivyotoka pale mapokezi yakawa kama yale makubwa.
Mm.
Ndio kama vile mwanangu. Sina lingine.
Okay, poa poa nakupata fresh, lakini pia tunataka tumalizie kwa sehemu moja pale kwa upande wa alivyowekwa, alivyotundikwa kwenye msalaba.
Yeah.
Kuna sehemu ambayo kulikuwa kama kunavuja damu hivi kifuani.
Yeah.
Pale kuna mchezo gani uliocheza pale?
Kwanza naweza nikasema mambo ya ofisi.
Mambo ya ofisi.
Ukitaka na kitu kama kile njoo ufanyiwe.
Okay.
Njoo ile ni mirija tu tulimwekea. Unajua mimi ninapokuwa na shoot vitu vyangu, naweza nikakumwagia damu afu nikaseti.
Mm. Mm.
Najua hii damu ninaweza kuchezesha ikakaa kama vile inavuja makweli, inavuja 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 yani.
Mm. Mm.
Sema muda ulikuwa ni mdogo, tulianza nilimfunga pale ilikuwa saa 3.
Mm.
Na tu kama ningeandaa nishindwa kuandaa mapema kwa sababu labda tunaweza kukutana na watu ambao sio wa serikali nini ikaleta shida.
Mm. Yeah.
Ikabidi nisubiri mpaka giza liingie. Sasa mpaka giza lije liingie, nianze kutafuta effect zangu nije nizifunge pale ili kabisa tunaona tumempiga kitu huku, ikaa kidogo chelewa.
Mm. Yeah.
Ikabidi nini ni set tu kama vile damu zinamtoka kweli na tumpake kidogo damu mdomoni.
Mm. Okay.
Ikaa kama vile. Nakumbuka wale watoto nafikiri ndio hivyo.
Mm.
Na msio na ile pale msio kafikia tu kwamba Follow sio amekanyaga chini.
Mm.
Ile pale kabisa Follow ameninginia kabisa kweli.
Mm.
Sio akasema kwamba oh, alikuwa amekanyaga chini.
Mm. Eti ndio wao kawa wachukua teki za juu juu.
Sio nani? Za juu tu sio nani, alikuwa ameninginia kweli kabisa.
Mhm.
Lakini alichoka kabisa, alichoka na ndio nikamwomba vumilia vumilia kidogo nini.
Mm.
Akakubali, tukapiga dakika mbili tatu.
Mm.
Na kumbuka Follow sio msumbufu.
Yeah.
Follow sio msumbufu kwenye teki pale.
Kwenye teki akishika imeenda.
Kila director aliyoshoot naye anafahamu.
Mm. Mm.
Na wasanii kuna kauli anasemaga ukiona msanii ameshoot na director mkubwa ndo amekua.
Mm.
Unakumbuka video zao walikuwa bado hawajakua, sasa hivi ndo ameenda kukua.
Sasa hivi amepiga hatua.
Kwa sababu wamebadilika yani vitu vingi sana.
Mhm.
Fikiria ni hivyo. Sina lingine la kuongea kusema tu kwamba nashukuru kwa video yeah.
Ya, malizia neno la mwisho.
Okay.
Mm.
Niseme tu kwamba video tumeshirikiana mimi na Seba 100%, 90% nimefanya mimi Tolo Pro, asante ra.
Mm. Mm. Mm.
Na kuhakikisha kwamba ile video tumefanya nimefanya mimi asilimia nyingi sana, japo Seba pia ni mtu wangu karibu, tumeshirikiana sana.
Mm.
Kuna video kama tatu za Follow Bugatti utaziona.
Mm.
Kuna video ya kwanza ni ya kibabe sana inaitwa Fresh Follow na Bude Boy.
Mm. Bude Boy Jaguar.
Iko njia Jagwa, iko njiani mpaka sasa hivi.
Mm.
Nafikiri mpaka Jumanne itakuwa iko tayari.
Jumanne. Okay.
Kuna video inaitwa Bifu si tunaweza.
Mm.
Tunaweza pia iko njiani, ni video moja ya kibabe sana inakuja.
Mm.
Na kuna nyimbo nyingine inaitwa sijui Mindo Star.
Mindo Star.
Mindo Star. Kwa hiyo na ni Follow Bugatti anajiita ndo star kwenye kama vile kwenye familia.
Yeah. Mfollow tu. Mm.
Sio kwenye familia kwa sababu kichwa kile kibovu.
Yeah, kitu
Sasa nakwambia mimi ndo familia kwenye hichi, kwenye hapa nyumbani mimi ndo familia.
Mm. Mm.
Kwa mimi nasemaga sio kibonde.
Okay. Poa poa.
Mimi ndo msanii kwenye hiki kibonde.
Mm.
Then ni video kama tatu ya ukoo wetu ule sio unaitwa.
Ukoo. Mm.
Nafikiri mtaona mabadiliko makubwa, video zitaenda sawa sawa na DK na mtamini.
Mm.
Tunafikiri ndugu yangu Seba namshukuru kwa kunisikiliza na kunipa muda mkubwa.
Mm. Mm.
Alichangia, kuna vitu vingine hawezi kuvitaja ambavyo alichangia, siwezi kuvitaja, lakini nafikiri alichangia.
Mm. Mm.
Ni Sebastian ni mchango mkubwa sana kwenye ile video.
Okay.
Japo asilimia, kumbuka 99% ni mimi ndio nimefanya.
Mm. Mm.
Nafikiri ndio hivyo.
Yes bane, kama kawa, hapa ni Alexander TV Online. Today tulikuwa tunapiga story na mwanangu Tolo Pro ambaye amehusika katika ngoma ya True Music ambayo anafahamika kwa jina la DK. Kwa hiyo tumeongea kiundani zaidi jinsi mchakato ulivyokuwa. Of course nadhani umeielewa na umeipata fresh kuanzia part 1 mpaka part 2. Hapa imekaa kwenye mkao mzuri zaidi. Niseme asante sana kwa sababu umeutenga muda wako wa kutosha kabisa wa kuwa pamoja nasi. Hii hapa ni Alexander TV kama kawa, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, niko na Lam CD behind the camera.
Niseme asante sana kwa timu nzima ya Alexander TV ambayo inatuwezesha mpaka sasa hivi kukaa kibabe zaidi na kualika wasanii tofauti tofauti na watu ambao wana ma big name, ma directors kama unavyoelewa. Kama kawa, niseme asante sana Tolo kwa muda wako mzee.
Napenda kumaliza pia kuna salamu.
Yes.
Kuna brother Mgambo, jamaa wangu nafikiri mnamfahamu. Amenituma nje niwasalimu. Mashabiki wote wanafuatilia Alexander TV.
Alexander TV, yeah.
Pia kuna kundi langu la The CRK Family imetoa salamu zao. Je, kuwasalimia na kuambia kwamba kuna vitu vikali vinakuja.
Asante sana. Asante sana.
Sasa hivi tumemsajili, kuna dogo mmoja anaitwa Agoboy.
Agoboy.
Agoboy alikuwa anafanya kazi chini ya Magic Sound.
Yeah, Magic Sound.
Sasa hivi wako The CRK Family.
Yeah.
Nafikiri kuna kazi kubwa ambayo inakuja hapa katikati ambayo utakuja amini, inaitwa Boss.
Boss.
Wow, kidogo amebadilika. Unajua ukifanya kazi na mimi lazima uonekane umebadilika sana.
Lazima uwe kibabe sana.
Sasa mimi siwezi kuleta kazi ambazo sizielewi. Lazima kazi hiyo ya uhakika, budget hiyo ya kutosha, afu tufanye kitu kikubwa. Nafikiri kuna kazi kubwa inakuja.
Pamoja sana mwanangu.
Safi mwanangu, nafikiri kazi ziko nyingi, tutashirikiana na kama kuna director yote atakuwa na mapungufu anione.
Yes.
Mimi niko tayari kumsaidia hata location, idea nini fresh. Pia kuna program tuna, kama una gimbo lako limefanya kazi muda mrefu, tunaweza kule update sisi. Karibu, kila kitu kipo.
Okay.
Tolo Production.
Poa poa, asante sana mtazamaji, kama kawa niseme sina la ziada ndani ya Alexander TV Show. Of course today tulipiga story na Tolo Pro. Of course niseme sasa sina la ziada. Bye bye. Alexander TV for professional update.